No.
Bosi wangu, stori yangu ndefu sana, coming back in a few, lakini jua tu kwamba mpaka leo hii ni miaka 17 kwenye redio, 17 good years.
Sana. Ndio. Ndio. 17 good years kwenye redio. Wow.
Sauti yangu ilipanda redioni mwaka 2007 ikiwa inaitwa Pwani FM.
Ndio. Nam.
Bosi wangu, mwaka 2008 bwana pale nikapiga show ilikuwa inaitwa Tafrija ya Pwani.
Ndio. Ndio.
Hapo ilikuwa walinipatia jina Handsome Boy wakati huo mwanangu.
Wakati huo, wakati ambapo hawakuvumbua kwamba watu wa redio maagli.
Yaani mwanangu, alhamdulillah, yaani tumetoka mbali, na leo hii utakuwa unapata story story tu mahali tumetoka, vile vitu tumefanya, na ilikuwa tunapiga ma exclusive kibao.
God is good sana. Ndio. Ma exclusives. Haki ya Mungu. Billy Miya aliambia watu,
Unajua hizi story za makaba kaba tu wasema wadhani jokes hizi.
Billy Miya alitabiri huyu, nawaambiaga huyu ni mtumi, alitabiri akasema huyu mdigo mnayemuona hapa.
Atakuja kufanya kipindi cha breakfast.
Msikilizaji, kazi yangu ilikuwa moja nikianza redio. Ilikuwa kazi yangu ni kusema Baraka FM shikamo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu peke yake.
Alikuwa voice of the station, akaenda akaroga. E bwana, pale Baraka kuna mtoto wa kike ambaye sasa hivi yuko Kanairo, anaitwa Janet Kilalo.
Ndio. Haki ya Mungu.
By the size yuko Kanairo.
Auntie Janet.
Janet akamchukua kijana akampatia masuala ya voice of the station, ikawa anasoma soma makomasho nini na nini, kidogo kidogo, sijui alifanyaje, Auntie Janet akampenda.
Ndio. Ndio. Okay.
Kawaida Wadigo wakiingia mahali wanachukua mdosi ampende, wanaangalia wanaona huyu ndo, akamroga kidogo Janeti. Janet akampatia kwamba sasa itakuwa anafanya nini, anafanya production, anakuwa producer wa kipindi cha jioni.
Okay. Ndio. All right.
Msikizaji, naomba unisikize kwa makini, hii si jaba,
Propaganda msikilizaji, and my lawyers are listening.
hii ni true story.
Okay.
Alivyokuwa producer wa kipindi cha jioni, nilivyoangalia mambo, kisha jini langu pia akaniambia, nimemwona kijana anaenda kwa mganga sana huyu.
Ndio. Ndio.
Jini langu ndo liniambia kwamba huyu kijana, nikamwambia oe, nasemaje, unaona huyu kijana huyu atakuja kuwa presenter na nitapiga naye show.
Ndio. No.
Wakati mimi napiga breakfast, yeye anafanya anaproducia nini, my drive show.
Unasema okay. Drive.
Ilikuwa inaitwaje ile?
Hii show ilikuwa inaitwa The Lane wakati huo.
The Lane 3 to 7.
254 au 3 to 7.
3 to 7.
Alafu mimi ndio nilikuwa na produce wakati huo.
Yeye alikuwa anaiproduce mwanangu, anawekea visauti, anapangia ngoma, voicing nini, anaenda nje anachukua voice anawapatia.
Ndio. Nafanya voice pop zile, Ndio.
Kaambia huyu jamaa huyu mnavyomwona, jini langu lishaniambia kwamba atakuja fanya breakfast.
Kwamba
Sasa watu wakacheka, watu wakacheka.
mwanangu, ngoja nikuulize. Ulikuwa wasema hiyo kauli kwa sababu umeona mimi ni mkali ama ulikuwa wasema tu kwa sababu wajifanya wajua kutabiri?
Si jini langu liniambia
Billy, fun fact, sijawahi enda kwa mganga hata mara moja maisha yangu miaka 29.
Says Adigo.
Sasa mwanangu, kwani wadigo wote waganga?
Nasemaje?
Sema.
Hakuna mdigo ambaye hategemei nguvu za giza.
Uongo, that's a lie. Bwana, no apologize.
Hakuna mdigo, hakuna.
Wallahi, wabillahi, watallahi wako.
Nasemaje? I can take this to the bank. I can take this to the bank.
Kwamba
Hakuna mdigo ambaye hajaenda kwa mganga.
msikilizaji, Billy amewa mdigo. Sasa hapo mtatuambia huwa mnaenda kwa waganga? No, tuambie ukweli Billy. Huwa mnaenda kwa waganga?
So msikizaji, nilivyomwambia vile watu wakisema ah, we kwenda. Haikumaliza wiki, kijana akakuwa show host, yule alikuwa host akawa producer wake.
Ndio.
Sasa kama si uchawi ni nini? Na usiniambie ati ni maombi.
Angalia nyota tu. Mwenyezi Mungu tu.
Si ushawi ni maombi.
Dua tu.
Yaani kwa mfano kama sasa hivi super producer Eric Wambugu.
Angalia. Ndio.
Wambugu, si ni producer wetu sasa hivi?
Ndio. Ndio.
Aroge mmoja wetu atolewe aingie yeye show.
Kwani hawezi? Alipanga Lomola. Mungu akipanga.
Alafu aanze kuimba si ushawi ni maombi.
Ni maombi. Mwanangu anataka kusema mimi niliingia day one nikaimba.
Hukuimba sio mdigo. Kuna nguvu umezitegemea. E bwana, akafanya fanya pale.
Ndio.
Alipofanya fanya akakuja consultant anaitwa Sheila Maina.
Naam. Keru Maina, mama upewe sifa jamani.
E bwana, yani mwanangu yule mtoto wa kike bado sijapata zawadi ambayo nataka kumnunulia.
Haki ya Mungu.
Jua mwanangu alikuja kaseti vile akasema sasa huyu mwekeni na huyu. Huyu mwekeni na huyu.
Mwekeni na huyu. Sasa kama Billy wewe wakati wako uliona ni urogi, kuna mtu alikuja akaona talent. Akasema huyu kijana.
Talent gani msikizaji? Huyu kijana alivyokuja tu tayari pia akamroga.
Angalia statement ya Mamshida ya kwanza. Nimeona talent nyingi.
Ehe.
Talent kama hii mara mwisho niliona na Mwakideu.
Kwa mpigo tena zaidi.
Nimeona talent nyingi.
Nyingi.
Talent kama hii mara mwisho niliona na Mwakideu.
Mwisho
Mwanangu, hiyo ni talent tu, si kwamba eti ni urogi. Shida ya watu wakanokolwa, wakishawa wadigo wanafikiri kila mtu ni mrogi tu.
Mwanangu, sijaoa Mdigo. Nishaidate Mdigo lakini sijaoa Mdigo.
Billy Miya, ex wake Mdigo, mke wake Mdigo, yule wa pale kwaitwaje? Si Kingorani, kwaitwaje pale?
Kiwerera.
Likoni Kiwerera, Mdigo. Yaani msikilizaji, Billy na Wadigo, match made in heaven.
Maisha yangu nimedate Mdigo mmoja, binti Bandiko UK.
Sasa yule mtoto wa pale Kiwerera ulikuwa hujui Mdigo yule.
Kiwerera yule ni Mtaita.
Mdigo lakini.
Yule ni Mtaita bro, si mimi nakwambia bwana.
Ah, mimi nakupa yule amechanganyiwa.
Yule Mtaita bro.
Kachanganyiwa yule. Endelea.
Amechanganywa nini?
Endelea.
Alafu bwana wa Kenya wakanishinda nikavuka boda.
Ukarogwa. Sema ukweli, unajua mimi ni ndugu yako, mimi nakujua miaka mingi. Huwezi kuwa ulienda Tanzania kutafuta mke.
Wakanishinda wa Kenya na kichwa ngumu.
He. He.
Kama mtu anakuambia kwamba the only place at humble ni wakati wa zima mic nikwambie.
Ah, si useme tunajua aliyesema hivyo ni nani?
Zima mic nikwambie.
Haya.
Ngoloko mwema wewe. Nasemaje?
Sema, sema.
Nasemaje? E bwana, tumetoka mbali na radio.
Ah, God is good.
Wakati huo mwanangu nimepiga kazi pale Pwani FM.
Ndio.